Habari zilizotufikia katika chumba chetu cha habari ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kuwakimbia Watanzania walioko nchini Marekani katika eneo la Washington DC. Chanzo cha kukimbia kinasema ni kukwepa maandamano ambayo Watanzania waliyafanya kudai katiba mpya na kuuliza ni wapi alipopita Madeleka.
Kwa hiyo Loveness, unasema hajakimbia na nini?
Anaweza taka chomwa kisu for security reason.
Kwa hiyo wamempitisha nyuma sababu ya security.
Sio, yani anapita hapa, hawezi kutembea.
Kwani hajapitia mlango wa mbele hapa?
Hawezi kutembea.
Hapa tuko hawezi kutembea. Mbona balozi ametembea? Wamemkimbiza. Tuko nje ya ubalozi hapa. Rais Samia amekaa nyuma. Katiba. Tupo DC, Washington DC, nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumpa ujumbe wa constitutional reform now.
Yes.
Na tunauliza, we have a lot of questions. Aquilina na deserve justice. Tundu Lissu nani alimpiga risasi? Azory Gwanda, Madeleka yuko wapi? Na mengi yaliyotokea nyuma. Rais Samia anapaswa kuwajibu wa Tanzania. Tuko hapa nje ya ubalozi tunamsubiria Rais Samia Suluhu Hassan. It's a peaceful protest. Na hiyo ndio hoteli tutakayokuwa.
Waliyaita ni maandamano ya amani kubwa wa Tanzania hawa wakidai yale walioyasema. Moja ni kuhusiana na swala la katiba mpya, lakini pili, yuko wapi Azory Gwanda? Tatu ni nani aliyempiga risasi Tundu Lissu? Hali na Mama Samia naye alikuwepo ni miongoni mwa serikali ya awamu ya tano ambayo inasemekana kutekeleza unyama dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Watanzania hawa kama ambavyo mlivyowasikia walitaka kujua kuhusiana na habari ya Aquilina Aquilina, lakini mwisho wakamaliza na kuhitaji kujua ni nini kinaendelea kuhusiana na wakili Peter Madeleka, ambapo TanAfrica tumekuwa tukizungumza habari zake tokea kupotea kwa Peter Madeleka. Na baada ya hapo TanAfrica walipenyezewa taarifa na raia wa Tanzania baadhi wanaoishi nchini Marekani kuhusiana na adhima yao ama ajenda ya kuulizia na kutaka kupata uhakika wa nani aliyepindua serikali ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ikiwa kama Mama Samia Suluhu Hassan hahusiki na mapinduzi hayo. Mawazo haya yamekuja kichwani mwa Watanzania wengi mara baada ya taarifa tofauti kutoka inayohusiana na taarifa ya kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo inakinzana na taarifa iliyosomwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kutokea hapo basi sina la ziada. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV ambayo imekuletea kipindi hiki maridhawa kabisa, Amka na Tan African. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.